Cha mapepe au sio mchumba wangu? Sema kweli. Umeona hapo mpenzi? Hapo wewe utaenda nyumbani, utaenda kuihifadhi, utafanya mambo yako, au sio mke wangu? Eh bwana.
Sasa mume wangu, si nilikwambia kuhusu simu lakini.
Kuhusu simu vipi? Mimi simu nilikuahidi mwenyewe unajua, au sio? Sasa imefika kipindi vipi? Mimi simu kweli nimekinda. Sasa yule mjumbe unajua kaniletea fezea, unajua mama mtu unajua. Kaniletea fezea. Hii? Katufuata maskani nafikiri kama anataka kuchukua mbala rafiki yangu. Wewe kweli tumempa katutemesha. Sema fezea unajua wewe. Fezea? Fezea, sema baridi. Ishi na hapo, au vipi? Ndo kama mwenyewe hapa sina muda mama mtu. Si unajua umeenda kaangalia skati zangu zingine, kaangalia vichwa vingine.
Sawa, asante mume wangu.
Baridi, afu kuhusu mambo ambayo usiwaze sana. Naweza kuwa nikaumiza nikakuleta romba malo wako kidogo itulie na mimi ngiko naweza nikapata vitu vitamu vitamu wote maji. Eh, wewe tena nakupenda unajua.
Haya, poa.
Mimi nauza roho unajua kwa ajili yako unajua. Aso tena nikukuta na mtu 44 ana yani anaeleweki. Oya wewe utamponza. Kwanza nitamfinyia mfukoni nitamtia kama ninavyokufinya wewe ndani ile tu na nitamfinya hivyo hivyo. Au vipi? Eh, nzuri hiyo. Chongo limonto utanunua 2000 ya kushinde bwana, wewe vipi? Utanunua 2000 ile limonto utaenda kubaruza. Unasemaje? Sema nakupenda wewe ujue.
Bwana ndugu yangu Kipengele.
Niambie ndugu yangu.
Ah, shemeji yako mwanangu kaondoka, kaniacha mpweke. Sijamfanya chochote, nimeenda katika mihangaiko yangu, wakati wa kurudi sijamuona mtu. Hayupo kabisa, sijamfanya chochote. Kaondoka. Nimejaribu kumtafuta, sijamuona.
Ujue Fei, nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa yote ulioniambia. Changamoto ni kwamba wewe Fei bado, yaani maisha ambayo wewe uliyachagua hapo awali, miaka miwili tuseme, sijui mitatu mingapi, ulilazimisha. Yaani kiufupi wewe maisha yako bado ni yale ya kisela. Yaani ilitakiwa uishi, yaani kama ni kuupiga mwingi upige mwingi kiasi kwamba yani mpaka kweli midole hii itoke. Si sodo si unalijua? Wewe ndo maisha yako yale, umelazimisha, umekwenda kwenye kigozi, kwenye uwanja, yani unataka uteleze. Alafu dakika za mwisho sasa nikiangalia viatu hauna. Naposema viatu maana yangu ni kwamba pesa za kumiliki mwanamke kama yule wewe Fei hauna. Cha kufanya achana naye kabisa. Wewe angalia maisha yako mengine. Kama kaondoka, atakaporudi akija, yani kama kaja kuongea na wewe kwa wema, kwa ubaya, wewe mchape talaka. Usichape tena moja wala mbili, chapa zote tatu. Halafu sasa option nyingine ninayokupa mimi, kuna namba nakupatia hapa. Umenipata baba?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Ehe. Hii namba ninayokupa hapa ipigie simu masaa yoyote, iwe saa 7 za usiku, saa 8. Isipopatikana basi ujue ina jambo, ila kama iko free haijarequestiwa, ah, baba ni hivi.
Ah?
Ah, hivi baba, yani mitatu napiga hii.
Kweli wewe mjumbe.
Sasa huko unaenda kwenye ujumbe, hapa tunazungumza mimi na wewe.
Ah?
Ah, ujumbe hapo haupo. Sasa andika namba hii. Namba ni hii hapa 06 93 na 3 34 34 tayari eh?
93 Ka 34
51
51
mwishoni 19.
19.
Hiyo namba baba, ukipiga masaa yote labda ukute tu imerequestiwa, ila kama haina oda hata kwa buku tatu, ila uwe makini mgaigai.
Ha? Aha. Alafu unajua wewe mjumbe wewe ndio maana tumekuchagua huko kwenye mtaa wewe.
Babu mimi najua, mimi naelewa wewe hivi, ila kikubwa tafuta pesa.
Una mambo wewe. Ah.
Japokuwa ni hivi kwa huyo mtu, ila ukienda sana hivi mnachenjiana. Naelewa maisha yake. Ukimletea nyau atakuletea nyau, sio yeye ila na watu wake. Nakupa tahadhari,
Haina tabu ndugu yangu mjumbe.
fanya hivyo, namba hizo.
Kipengele.
Ah baba, Kipengele ndo mimi, mwingine Zection huyo.
Una hatari wewe. Hujaacha tu mambo yako kabisa. Yaani bado una.
Unaacha vipi ndugu yangu? Nimezaliwa mji huu, nitazeekea hapa hapa. Wewe cha kufanya fanya hivyo. Sawa. Mimi naelekea mara moja hivi, kuna jambo naenda kulifanya.
Basi nakushukuru sana ndugu yangu.
Hamna shaka.
Nitajaribu nilifanyie kazi hili jambo.
Sio ujaribu.
Fanya kweli, au sio? Babu vipi unanishangaza? Afu utanikera wewe.
Haya bana.
Wewe fanya hivyo.
Jumbe.
Baba.
Uliniambia unahitaji koti, si ndio?
Shida yangu hilo koti ulolibeba hilo baba.
Shida yako ni koti. Sasa basi mjumbe, ningependa ukwambie kitu ukae ukaelewa. Na naomba ujue kabisa mimi sipendi kunifezesha. Wanifezesha mjumbe.
Ushasahau tena kesi zako zikija pale mimi yaani nazipiga danadana kama vile mpira. Ushasahau tena. Na mnajua kupointi hii mali bei gani dukani mwanangu?
Mjumbe, mimi sina maduka mimi. Sina maduka babu.
Sikiliza mwanangu, sikombiso, mimi sikupingi. Naelewa hauna duka na kitambi una. Vipi, mbona unaanza kugeuka nyuma? Ushaharibu nini na huko? Umeharibu na huko?
Dada ulosi. Dada zisome mjumbe, kwani vipi mbona nifezesha wewe babu? Mali yako hii hapa. Ila sitaki unifuatilie.
Baridi baba, nimekuelewa. Hizi hapa hizi. Leo umenipa tano leo.
Nimekupa kutoka na vipi? Umeitaka na sio tano tu. Nitakupa mpaka ngwe.
Haina noma baba.
Au vipi?
Tasomana. Tasomana baba, tasomana.
Sema usinifezeshe babu.
Mimi siwezi kukufezesha bwana.
Ile nakuja na namna gani? Ah, thank you mjomba. Sawa, usikie. Rudi askari yako.
Yule mwanamke ishi naye kama dada yako wa kuzaliwa naye tumbo moja. Yaani usije kumletea tamaa ya aina yoyote.
Habari za wakati huu?
Safi, kwema.
Ah, niko freshi, umependeza sana. Shukuru. Ah, tuachane na hayo. Mumeo alinifuata nyumbani kwangu na akanieleza kuhusiana na hili koti lako hili. Lakini pia hata wewe tuliwahi kuongelea kuhusu koti mara ya kwanza kabisa na hata mara ya pili nilipokuletea simu. Sasa nimeona vyema nilitafute lilipo nikuletee. Vipi, nimependeza nini na mtupio huu? Hmm? Hmm? Ai!
Japo sio sana.
Nimependeza eh? Anyway, sawa. Ngoja nikukabidhi koti lako hili. Nivue basi na wewe. Hii hadi kuvua mali yako mwenyewe unaogopa. Ah, bwana we.
Mjumbe, asante sana na kushukuru.
Mimi niseme tu asante, ila nakupongeza. Yaani umependeza sana. Yaani muonekano wako na jinsi ambavyo unatupia mavazi unapendeza. Siku moja moja basi walau unakuja pale nyumbani unaleta leta vikesi kidogo, tunaweka ajenda. Sivyo wewe mgonga kwanza hapa. Tali. Ai. Mjumbe. Sasa mimi naelekea nyumbani. Sawa eh? Nadhani tutaonana awamu nyingine.
Haya.
Natamani mkono kidogo upande huku ila ndio hivyo.
Mjumbe hujatulia.
Ah, tali. Ai.
Wewe dada. Samahani, hebu njoo. Dada sasa hizi mzima.
Salama. Mzima kabisa.
Hii TV umetoa wapi?
Hey, TV.
Eh.
Nimepewa na mpenzi wangu.
Huyo mpenzi wako yeye ametoa wapi?
Sasa jamani, mimi nitajuaje? Mimi nimeletea zawadi na mpenzi wangu.
Ah, zawadi, yani zawadi kitu used na wewe unapokea. Kama yani oh mpenzi wangu nini? Zawadi used kweli? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hii TV ni yangu.
Yako?
Hii TV ni yangu na nina uhakika kabisa hii TV ni yangu. Nimeiona tu tangu nilikuwa mbali. Nimeiona tu ndio maana nikakuita pale.
Si unanielewa vizuri dadangu? Hii TV nimeibiwa siku 3 zilizopita. Nimeitafuta sana sana. Sasa leo hii nimekuona umebeba upo nayo wewe, ndio maana nimekusimamisha. Sasa naitaka hiyo TV yangu. Aidha nitoe taarifa polisi nikushtaki.
Okay, pause. TV yako ya. Una hakika TV ni ya kwako?
Ndiyo, ni yangu.
Kabisa?
Kabisa.
Haya, mimi sina shida. Lakini kama hiyo TV sio ya kwako kakaangu, narudia, kama sio ya kwako itakutokea puani.
Hii TV ni yangu na nina uhakika kabisa. Kwa nini mnavyofanya? Mnakaa mnaishi mjini kwa wizi. Ah, afadhali TV yangu nimeiona bwana. Halo?